Fadhili zako e Bwana nitaziimba milele. Na huu ndio wito wetu ambao Kristo anatuitia, kuziimba fadhili zake, kuyatangaza yaliyo makuu yake, kama anavyofanya Mtume Paulo. Lakini Kristo mwenyewe anatukumbusha ya kwamba yeye ambaye anatuita ndiye ambaye anataka yaliyo ya kwake yatangazwe. Na Mtume Paulo anatupa mfano wa Yohane Mbatizaji ambaye anatumwa kutangaza ujio wake Kristo na ajitangazie yeye. Ipo hatari ya kwamba tunapodhani tumeitwa kuyatangaza ama kuyafanya yaliyo ya kwetu, lakini tunasahau kwamba sisi ni watu wenye mwelekeo wa dhambi, tu wadhaifu, na kama tutayatangaza yaliyo ya kwetu, ndio utakuta ni kiburi, majivuno, dharau na kila namna ya maovu. Labda hata sasa, kwa sababu unajiona ama unahisi ama unajifikiria tu kwamba umeitwa, yani hutaki kuambiwa kitu chochote, kwa sababu unataka kujitanabaisha kwamba mimi nimeitwa na Kristo. Sasa wewe mwanadamu labda utaniambia nini? Alafu unasahau kwamba Kristo anafanya kazi kupitia kwa watu wengine. Ndio, sawa. Sasa kwa nini hao wengine ambao ndio Kristo amewaita uwatumikie hutaki kuwatendea kadiri ya mapenzi yake? Ama hawa ambao wanakuita wakuongoze hutaki kuwasikiliza? Ni kwa sababu tunadhani tumeitwa ama tunajifanya tu sisi wenyewe kuyatangaza yaliyo ya kwetu. Ndio anatukumbusha mtumwa hawezi kumzidi mwalimu wake, na bado anaendelea kutukumbusha zaidi kwamba kama tunayatangaza yaliyo ya Kristo, yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tumuombe basi na mtuombee na sisi katika safari yetu hii ya kuutafuta ule utakatifu, tuyatimize na tuyatende yale ya Kristo, na iwe heri kwetu kama vile Kristo anavyo.